Unajifanya unalipia, ukitaka busu tena unagharamia. Anajifanya mwenye heshima, akitoka nje na kutusikibamia. Jaja, call me Fighter Boy Boy from WaDunge Family Worldwide. Leo nipo live tena kwenye mic on ya AloboVibes TV na Msakatonge OG.
Yes, okay. Yeah, ni Msakatonge OG from Alobo Vibe. Nipo na big family, okay, ambao ni brothers from another mother. Wanajulikana kwa majina, watajitambulisha kwa wenyewe sawa, ila najua kundi lao linaenda kwa jina gani ambalo ni WaDunge Family. Sawa. Let's go. Yeah, cha kufanya tu ni kukumbusha ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, ikiwa ulikuwa huja subscribe, like, comment ya kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu. Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Yo bro, mambo?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe vipi?
Shwari kabisa.
Wanakuitaga nani vile?
Naitwaga Fighter.
Fighter.
Yeah.
Pambanaji fulani.
Kama kawa.
Fighter ina herufi ngapi mzangu?
Fighter sijui.
Hujui ina herufi ngapi?
Mambo ya kutathmini haya.
Au sio?
Oh.
Wewe kwaje?
Fresh bro.
Kama kawa.
Kawaida yani.
Ah, Mwarabu fulani sielewi. Watu Waarabu wanazaliwa Afrika siku hizi kwaje?
Na fresh yani.
Mishe vipi?
Bomba tu.
Wanakuitaga nani vile?
Mimi naitwa Shobiopa.
Shobiopa.
Yes.
Ah, hujawezi fulani nakubali.
Nipo bro.
Hii kwenye kazi yako ile sio kwako, ulishirikishwa brother, okay, ambaye ni fighter. Sijui inaitwaje ile.
Nishazama hiyo.
Nishazama.
Yes.
Natumia background ya rangi ya njano, natumia sana njano mzangu yakwaje?
Amna, yani nilipenda tu na Spy mkorofi shuta mwenyewe alitaka ile.
Nilipenda. Oh, hii hapa amekupangia shoot au sio?
Amna, kuna mavazi mengine mwenyewe anapanga shuta kweli na unaona limekaa.
Pangia au sio?
Yes.
Unyamwezi sana yakwaje?
Ah, inakaa level kama kawa kabisa.
Kama mishe vipi?
Fresh.
Micheni sana boss.
Kawaida.
Unyamwezi au sio? Wanakuitaga nani vile?
Ya, mimi naitwa Savio, ukipenda niite baba tu.
Sevia.
Yeah.
Ukipenda wakuite baba.
Niite baba. Yeah, kama kawa.
Ah, Spy ashawahi kuposti neno ambalo linaandika pale call me baba. Okay?
Yeah.
Pia hata CEO wenu yule ambaye ni nani P Boy aliwahi kuposti pale call me baba, niite baba. Inakuwaje mnapenda sana kujiita baba?
Yeah, TEAM STRIKER yote tuseme tu waitwe mababa.
Au si baba mziki au?
Kama kama mababa kabisa.
Ah, mtakuwa mmeoa wenyewe wote, sio baba mziki.
Hamna. Mababa tu.
Kofia nini staili moja sielewi inakuwaje?
Ah, kawaida mbona?
Sare sare.
Yeah.
Show show. Yeah, ndugu mtazamaji, Alobo Vibe ni azime macho yako, okay, na masikio upate kujua yale ambayo ulikuwa yajui, ambayo haukuyajua kabla kutoka kwenye kundi la WaDunge Family. Oi.
Oh.
Ilikuwaje ukajitambua mi fighter naweza kuimba na kufanya watu wapende kile nachokifanya mimi?
Ah, mimi najijua nachokifanya kwanza nini sizoezi brother.
Unajijua.
Alafu kipaji kinachangia hicho.
Okay.
Eh.
Ulijitambuaje? Maana najua kuna chanzo. Chanzo lazima kiwepo. Mimi yani nilifanya kitu fulani, nikaja kuibua moja mbili tatu na nini, nikajitambua kuwa mimi naweza.
Chanzo ni kwamba nimuona brother zangu Striker anafanya.
Okay.
Na mimi nikajaribu kwa nini nisifanye kama yeye.
Wewe usijaribu.
Na nikaja kujikuta nimeweza kama ndio.
Mdogo wake wa damu. Kweli?
Ndio.
Ah, mimi nilikuwa sijui hilo. Jina la kweli wanakuitaga nani?
Louis.
Nani?
Louis.
Duis.
Yeah.
Da, Unyamwezi fulani. Oya! Gawa gawa. Ah, mzee wangu mimi maarufu. Hivi kuna tofauti gani kati ya umaarufu na umashuhuri?
Umashuhuri sijakuelewa.
Kuna tofauti gani kati ya umaarufu na umashuhuri?
Umashuhuri. Umaarufu wa mashuhuri hapo siwezi, sijui kama naweza kutatuliaje.
Au si?
Eh.
Oya.
Niambie bro.
Ah, Unyamwezi fulani mwanangu, sawa? Hivi mpaka muda huu mna kazi ngapi nyinyi kama WaDunge Family?
Ah, nyingi tu.
Zipo kama ngapi?
Ah, kwa haraka ni kazi nyingi tu.
Kwa haraka hujui idadi zipo ngapi au si?
Kwa haraka ni nyingi. Zaidi hata 15 ambayo tumesha posti kwenye.
Unyamwezi sana.
Yes.
Yes, ila kitu cha ajabu nashangaa bosi wangu. Leo asubuhi majira saa 3 hivi alfajiri, sawa? Nilicheki status ya my brother hapa ambaye ni fighter, okay? Nikakuta pale kuna kazi ambayo mliiposti ndani ya, yani kwa day moja ina viewers K40 na kwaje hiyo?
Yeah.
Mna boost nyinyi.
Hamna hiyo hapo.
Mliboost pale.
Hamna.
Ilikuwaje sasa ile? Maana tunaelewa sio kawaida mzee, sawa?
Eh.
Hata kazi za wasanii wakubwa ambao wapo wanaishi Tanzania, sawa? Inakuwa ni vigumu sana kufikisha K40 ndani ya day moja boss. Promotion gani ambayo mliitumia?
Ya, mimi nitakwambia kwanza ukweli, ile ngoma tulipost na Fighter Nishazama. Hamna, sio kama ilifikisha K40. Ngoma zipo ambazo zina K nyingi kwenye akaunti yetu, zipo tu, nafikiri hata mwenyewe umeshazicheki, zipo kule, kuna Madunia, kuna WaDunge, zipo kule. Sasa Hiyo kawaida tu. Sio kwamba
Hapana, hapana, hapana. Hiyo hapo mmeboost boss. Mimi sielewi inakuwaje yani K40 sawa within the day, ndani ya siku moja K40 kitu haiwezekani maomo hapa, mimi najua hivyo. Mliboost.
inawezekana.
Mliboost.
Inawezekana kuna ngoma nyingi.
Uliboost.
Hamna mwana.
Mliboost.
Hapana.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Da, unyamwezi fulani labda jambo lolote la kuwashukuru mashabiki, maana tunaelewa kuwa ngoma kufikia pale sawa, sio kwa kweli mmefanya promo nini na nini, lakini wale viewers ni mashabiki. Lolote la kuwaambia mashabiki wenu.
Ya, mimi nitakachowaambia mashabiki wazidi kutusupport tu, kazi yetu iende mbele. Ya, vitu kama hivyo.
Lakini una uhakika wale viewers ni wa kweli boss?
Kweli na mimi nakwambia kweli.
Mimi nimestuka.
Kawaida mbona hiyo?
Nimestuka, mmekuwa kina Mondi wa camp. K40 boss.
Kawaida hiyo blaza, kawaida sana eh.
Au si? Da, inakuwa ni vizuri sana sawa. Vijana wanahitaji support kutoka kwenu, support vya mahomu jamani. Hii ni Wadunge family, okay? Yeah, ila kwenye kazi za mwanzoni zile nilikuwa sikuoni boss, imekuwaje?
Ya, nilikuwa bado sijasajiliwa.
Okay. Ila right now upo under record label ya Wadunge.
Kabisa kabisa.
Upo kwenye mkataba au vipi?
Hamna, mimi nipo kwenye lebo.
Unafanya ili mradi au si?
Nafanya.
Umesaini mkataba au vipi?
Nimesign.
Umesaini mkataba?
Ya.
Wakula 20,000 kwa mwezi au si?
Hiyo ni siri yangu blaza, mimi siwezi kaongea mafanikio kila mtu aelewe.
Wakula 50,000.
Hamna tu, ni siri yangu blaza.
Wakula 70,000. Wakula 100,000 au si?
Ni siri yangu hiyo blaza.
Hapo kwenye 100,000 penyewe hapo.
Nataka blaza siri hapo.
Hiyo ni secret au?
So mafanikio yangu sio kila mtu ayaelewa ayajue, hapana. Ya, yawezekana. Yaani yanatakiwa yakae moyoni.
Umesoma?
Kama kawa nimesoma.
Umemaliza au bado upo shule?
Sijamaliza.
Hujamaliza, upo shule? Ye, darasa la pili, okay, la kikubwa lile ambao tunaita ni secondary kama sikosei. Sawa, darasa la pili tulisoma mle music ni nini kama sikosei. Hivi nini maana muziki?
Ya, muziki ni sanaa kwanza. Unaelewa?
Muziki ni sanaa.
Yeah, muziki ni kitu ambacho kinaburudisha watu na kinawaelekeza vitu vizuri, wafanye vitu vizuri kabisa. Yeah.
Ndio maana muziki. Huo ndo halisi wake.
Kinaburudisha, kinaburudisha.
Huo ndo muziki.
Huo ndo muziki mimi nauelewa kabisa muziki. Sema labda yawezekana vitu vingine sijavielewa vizuri.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Okay, mtu aga anaongea kitu kutokana na uelewa wake au si?
Yeah, mimi naongea yani kadri ninavyoelewa ndo jinsi ninavyo.
Wadunge family.
Kama worldwide.
Ina herufi ngapi?
Wadunge family. Ujue brother
Tuachane na hilo kwa haraka haraka hapo umevalia rangi ngapi?
mimi kwa haraka haraka hapa. Mimi nimevaa
Piga chabu, angalia tu, kuwa huru kuangalia.
eti ngoja niangalie tu kama kawa. Mimi nimevaa moja hii hapa, mbili, tatu, nne hiyo hapo.
Rangi hizo.
Rangi hizo.
Rangi ngapi?
Rangi nne.
Nne zitaje.
Hamna.
Maneno anahoja mwezi fulani ilikuwa sielewi, okay, ila nimempenda, ni mtu ambaye anajiamini, anaongea kitu kutokana na uelewa wake ulio sawa.
Yeah.
Blaza, tunapatikana mkoani Kigoma.
Yes.
Kigoma ipo mashariki mwa Tanzania, ipo kaskazini.
Eti
Tunapatikana mkoani Kigoma, sawa? Kigoma ipo mashariki mwa Tanzania, ipo kaskazini.
I see. Ya swali.
Ndio. Sogea kidogo, sogea kidogo. Yeah, okay, sawa. Kama hiyo.
Ipo mashariki bro.
Ipo mashariki.
Yeah.
Una hakika?
Na hakika.
Da, sema nimewafanyia fair fulani hivi, maana mimi ninavyoelewa sawa na kazi yangu inavyoniruhusu, mtu unapofeli lazima uimbe, ila mimi leo sijawafanyia hivyo. Wenyewe ni ndugu zangu, sawa? Nitakuja nikwame huko oya tatu, lazima mniokoe, au si?
Freshi.
Ila kionjo fulani hivi tumepoa sana blaza, hebu tuchemshe.
Mnamjua anashepuka katuni, rafuzi fulani kama gwiji wa mjini. Mwendo wake wa kibishi, yani nyatu nyatu kama kapandwa na jini. Yeah.
Ya unyamwezi fulani, nakubali kama kapandwa na jini. Ushawahi kumuona jini? Au uliandika tu?
Amna mimi kumuona mtu ambaye anasema kwamba amepandwa na jini, unaona tena yani tulii nini.
Unyamwezi fulani, au si? Mimi nakubali mzee wangu. Hivi idea ile ilitoka kwa nani?
Yeah, idea yangu ile sana chako. Idea ile alitoa brother Striker.
Kwa brother.
Yes.
Idea zile za shooting nini, kama ulikuwa inakaa hivi, nilikuwa sielewi idea zile nini, kupanga clips zinaendaje, kazi ya nani?
Amna Spy pale ndo alifanya ile kazi na sisi tukawa tumechangia. Lakini nitasema ni Spy ndo alifanya kazi ile ya design na sisi tukawa tumetoa mawazo kwa kile alichokifikiria.
Toka anza kazi ya muziki, ushawahi kuvuta bangi?
Bro, kwanza hiyo shetani sijawahi.
Sigara ya kawaida.
Pombe.
Sijawahi kunywa pombe.
Si nikikuruhusu uvute bangi unavuta?
Ah, sidhani.
Upo kazini? Kazi ni kazi, heshimu kazi. Si nikikuruhusu uvute bangi unavuta?
Ya, ikiwa nipo kwenye sini na shoot, amna, sio lazima nivute bangi.
Yeah, lazima uvute bangi.
Yaani inakuja
Inakuruhusu sini ndo inakuruhusu uvute bangi, unavuta vipi?
sivuti bangi kama sina, namwambia
Unaharibu sini bosi, unaharibu kazi.
amna, siwezi, nitatafuta chengine, yani nitatafuta zaidi ya hicho.
Ndo haiwezekani sasa. Director amesema hapa bangi lazima ndo itapendeza.
Ya fresh, subiri kuelekeza kitu kimoja ni kwamba unajua naweza nikaact na kitu ambacho kinafanana kwamba eti hata watu wakiona wanasema kweli ile bangi. Lakini isiwe bangi.
Kama
Naweza nikachukua hata sigara kawaida tu hii sport. Nachukua ile tu naitumia kama navuta watu waone, kwa sababu ile pale ni sigara tu ya kawaida, lakini japokuwa sijawahi, ila nishawahi kutumia kwenye video moja ya Sala Yako.
Watu wengi wanaelewa kuwa wewe ndo CEO wa timu yenu.
Hamna, mimi sio CEO wa Team Striker.
So CEO.
Hamna. Yupo brother Striker.
Striker ndo CEO.
Yes.
Ila mi naamini kwenye kundi lazima awepo mondi fulani hivi ambaye ndo naelewa.
Hamna, brother yupo.
Yeye ndo anasimamia kila kitu.
Brother yupo. Yeye ndo anasimamia kila kitu.
Labda ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kazi? Kwa upande wa video.
Yes. Yes, changamoto zinakuwa nyingi tu bro, kwa sababu nikisema kwamba tukisema yani mandhari hapa kwetu tunayaona mwenyewe. Tena ma video queen wenyewe kuna kwa uhaba ma video queen. Unakuta ma video queen ni wale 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 wale.
Ila mnawalipa 20,000 ndo maana.
Hamna, Team Striker hatujawahi sisi kulipa.
Mnawalipa 25,000.
Hamna, hatujawahi.
15,000.
Hayo hela ndogo siwezi nikaongea, lakini hiyo hela ndogo hatujawahi.
Okay, mnawapa laki.
15,000.
Mnawapa kila queen moja laki.
Hamna, ni mtonyo wa kutosha tu, ni mtonyo tunaowapa.
Tonyo kama 30.
Hamna, sasa hiyo inakuwa ni maongezi tu kwa maana
Sasa inakuwaje bosi wangu, mimi kuna kitu sikielewi sawa. Mkitoka hapa kwenda kushuti Kigoma, video vixen mmoja mnampa 100,000. Mkirudi Maomo hapa sawa. Mimi sitoficha chochote. Mimi najua mnawapa 25,000, 30,000. Sasa inakuwaje kitu kama hicho mnashindwa kusupport kazi za Maomo kwa nini? Alafu mkitoka hapa mkienda Kigoma video vixen mmoja mnampa laki. Inakuwaje?
ya hiyo yani hicho unachokiulizia unaulizia vizuri sana. Sikiliza nikwambie kitu, unajua mtu anapata malipo kadri na vile unavyofanya kazi yako wewe. Unajua na video gisi ilivyo. Kuna video tunaweza kukwambia tukae tunacheza tupo kijijini. Sasa unakuta video yenyewe mwenyewe tunaangalia gisi unavyovaa. Kwa maana hata kwenye video queen na gisi utakavyomwambia bana mimi napenda uvae hivi, uwe hivi, na ndio hela atakazoomba sasa. Na ndio maana inakuwa inapishana kwa sababu sio kila video, kuna video kabisa unakuta unampatia video queen hela nyingi, inagharimu kabisa ya.
Ukumbi namba 1 kule juu ambapo ni Youth Center sawa? Center namba 1 kule. Ana perform my brother ambaye ni DECKY. Alafu ukumbi namba 2 hapo ana perform vile vile my brother mwingine ambaye ni P Boy Striker. Sawa? Msakatonge OG inatoka Mahomu kule R ya pili na kufuata O ya tatu na kadi hizi mbili mfukoni nakupa kwa muda mmoja, okay?
Yes.
Zile kadi ni mialiko. P Boy ana perform saa 2 kamili center namba 2.
Yeah.
Sawa, alafu DECKY ana perform center namba 1 kule saa 2 hiyo hiyo kamili. Mimi nakupa kadi mbili, unaenda wapi?
Yeah, fresh, umeuliza vizuri sana. Kwanza mimi itabidi nikuridhishe kwa maana zile kadi wewe unaziuza, yani mtu anachukua.
Mimi nazitoa ila sitaki hela, mimi natoa.
Mimi nitakuridhisha, lazima nitachukua kadi.
Lazima nikupe mbili. Mimi natoa bure.
Safi. Okay.
Lazima upokee blaza, unaiboa blaza.
Mimi hamna, mimi napokea moja tu, nitachukua brother Striker.
Nini unaiboa ndugu yangu? Mimi zimebaki kadi mbili tu nimalize kazi yangu ya kusambaza kadi. Pokea zote mbili.
Sasa nitajigawaje mimi mtu mmoja bro?
Ila pokea ndo utajua ipi utatupa, ipi utatumia.
Hamna, sasa hapo nitakuwa nimekufanyia hata wewe mwenyewe, haina kudanganya.
Unapokea ipi kama?
Napokea moja brother Striker tu nipeleke.
Striker.
Yes.
Why striker bro? Asiwe DECKY.
My brother Striker mimi namkubali sana anachokifanya.
Okay.
Yes.
Ila kuna jambo ambalo unaweza kufanya kama ushirikiano fulani, tunaelewa kuwa ni brother. Okay? Unaweza kaacha kwa brother, ukaenda kwa msela, ukamsupport, alafu kirudi ni brother yule, mtakaa chini myaongee, myamalize.
Ah, inawezekana sijasema hiyo, yani sijaiongelea hiyo kwa unafiki kifupi. Sio kwamba eti nimekataa kwenda kule ndio jamani naye kinyongo sana au brother nani brother DECKY naye kinyongo sana, hamna. Nimejisikia tu, nimependa mwenyewe naenda kwa brother P Boy kwenye show yake. Sio kwamba eti namchukia brother DECKY, hapana.
Bila shilingi ngapi ufanye kazi?
Bila shilingi ngapi zifanye kazi, inatokeana na kazi yenyewe.
Natokana kazi yenyewe.
Lakini kuna mimi
Okay, ye tuachane na haya sawa. Monitor OG kutoka Midosh team. Kwa approach anataka mfanye kazi. Shilingi ngapi unamwomba?
mimi nitasema jamaa kwanza namkubali anachokifanya.
Kubali.
Tunaweza tukaongee tu, ni makubaliano tutakayokubaliana, lakini hamna, hiyo sasa itakuwa secret, mimi namkubali.
Kama 200,000 hivi. So secret, mimi tunaelewa mambo ya kushirikishana haya. Hela lazima iwepo maana unajua ni kitaa sawa, wapo wasanii underground kule. Okay?
Waga wanatamani, mimi nataka nifanye kazi na Shobi. Lakini kuja kuangalia, Shobi yupo under record label WaDunge pale. Pale hela ndefu pale. Sawa. Wewe ndio kijana akawa na hofu, ongea tu kwa shilingi ngapi unafanya kazi ili apate majibu, ajiandae ni kumbe anafanya kwa 300,000. Ngoja nitafute 300,000 nikafanye kazi.
Hamna, unajua kuna watu ambao unaweza kufanya nao kazi unasema hamna bro, acha tufanye, mimi kwanza mwenyewe namkubali nini, nakubali vitu vyake, acha nifanye tu.
Yeah.
Unafanya kwa hivyo, yani mimi naweza nikakubali labda lebo sasa ndio isumbue. Lakini kwa mimi naweza kujitolea mimi msanii nitafanya kazi.
Jitolea kwa 300,000.
Hamna, sasa hiyo itakuwa ni siri yangu.
Kwa shilingi ngapi?
Maelewano tu za kazonipa mwenyewe.
Umeelewana sasa? Wewe msiri sana mwanangu, unashindwa kuongea.
Sio kwamba eti mimi ni msiri, kwa maana hapana, hapana bro.
Weka public boss.
Hela tu za kawaida ambazo nikaombe kwamba ile za ajabu, lakini pesa 600,000 basi atakuwa amenipa nini?
Wasanii watatu ambao ukifanya nao kazi unahisi umemaliza wa hapa mahomu ambao wapo nje ya record label ya WaDunge Family.
Wasanii watatu. Msanii wa kwanza kwanza naweza katamani kwanza nifanye na CEO wangu. Ambaye kwa kinyume okay poa.
Achana CEO pia. Yeah.
Hapa kempo.
Yeah.
Hamna kabisa.
Unaowakubali watatu?
Yani labda wenyewe waje waniombe, so mimi nikwambie kwa sababu mimi wasanii wengi hapa nawasikia lakini no sijafanya.
Yeah. Kazi haziendi. Wewe ni rapper wewe.
Hamna.
R&B. Sasa inakuwaje mwanangu, mimi naelewa hapa R&B ndo wengi sana. Kwa katika wote hao hujaona kweli?
R&B bro sijaona. Labda kidogo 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 anaweza akafanya jamaa fulani anafanya kwenye Tigers hivi.
Tigers. Anaitwa nani?
Yule mweupe mweupe hivi, jamaa white hivi. Jamaa Rich Kelo anaweza akafanya na mimi.
Chikelo. Anaweza kufanya Nyago.
Na kidogo kidogo ano mwingine Shadow Boy anaweza kafanya na mimi.
Okay.
Yeah, ndo wasanii ambao anaweza kafanya nao kifupi tu.
Je, ni marafiki wa aina gani ambao huwezi, yani hutamani kuishi nao, ndo vile tu unashindwa kumwambia wewe jikate?
Marafiki wanafiki.
Wanafiki.
Hiyo wanafiki siwezi kuishi nao.
Ila wanafiki ni wazuri muda mwingine.
Hamna, so hata wazuri anakuachia kitu sasa hapo baadaye anakuwa anajuta.
Wanakupa challenge kwenye maisha. Kwa warafiki wataki.
Siwezi, siwataki.
Yeah. Okay, tukiachana yote hayo sawa. Blaza, kinyonge sana.
Nipo tu nakusikiliza.
Umepoa? Hebu tupe kivesi kidogo basi, chemsha chemsha nini, umepoa sana.
Hapana. Inatisha, inatisha hii dunia. Usikumbwe na pesa ukajapotea.
Yeah.
Wengi waliokuwa nazo washapotea. Pambania riziki yako pata tulia. Okay sana.
Unyama hizi fulani hivi sasa mimi mwenyewe nimesikiliza lingoma nikawa mbona kama naongelea mimi hivi, dunia sio poa hii. Kama alivyoongea blaza hapa, wanafiki sio watu wazuri, kwa hiyo tuwapiga lock tuwazima kabisa. Sawa? Hivi kabla ya kuingia under record label sawa ya Dunge Family, ulijitegemea wewe kama wewe au vipi?
Ya,
Kuna kazi ngapi ambazo ulizitoa kipindi kile unajitegemea wewe kama wewe?
mimi kuna kazi mbili.
Inaitwaje?
Kuna moja nilipiga Safari Njema, kuna nyingine nilipiga Epolo kama ushawahi kusikia. Ya, sijui sasa.
Yeah, ila uliwahi kumiliki YouTube channel?
Hapana, sikuwahi.
Kwa kazi zako ulikuwa unapeleka studio tu, watu wanasikiliza kitaa.
Nilikuwa napeleka studio maana mimi hapo awali nilikuwa na brother mmoja alikuwa anaitwa Gold Lion, yeah. Ndo alikuwa na post, yeye ndo alikuwa anamiliki account.
Yeah. Ila alikuwa anakupa hela.
Hapa ilikuwa bado hajaanza hata kulipia, ilikuwa bado ni zero kabisa tuseme.
Ilikuwa ni zero hiyo. Ila hela ya kwenda studio gharama yako.
Da,
Ilikuwa ni kupambania kipaji ndugu yangu.
vitu kama na hivyo.
Ya, sema wanetu wanatoka mbali sana. Alafu mimi nashangaa mtu unaposambaziwa linki unaachana nayo, anashindwa kuelewa kuwa kuna watu wana fight, wanaenda shambani, wanaenda wapi, wanatafuta hela kuwapeleka studio. Alafu anapo complete ngoma anakuletea, wanaichukulia easy, inakuwa sio kitu kizuri zaidi. Na waombeni sana tusupport kazi za mahome, tusupport kazi za nyumbani, please please please. Ye, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Ya, watazamaji wa AloboVibes, nitakachosema wazidi kufuatilia AloboVibes, wape vitu vizuri sana na wazidi kutufuatilia Team Striker. Ya, na tunawapenda sana.
Mi fighter umenivutia sana kiongozi.
Kawaida yangu.
Wazee, walikuwa na limvuto fulani hivi la kuwavutia wanaume.
Kuvutia wanaume tena bro. Kuvutia kivipi?
Tuachana yote hayo. Hivi yai la tembo lina kilo ngapi?
Ha?
Yai la tembo lina kilo ngapi?
Yeye la tembo. Amna kwani yeye nani tembo anataga mayai?
Tembo anataga baba.
Anataga. Labda sijajua.
Hujajua?
Ya, sijawahi kusikia.
Hakika?
Ndio.
Bilioni 9 na sifuri ngapi?
Bilioni 9 na sifuri ngapi? Mimi sio wakala kabisa jumlisha hivyo. Hamna, sijui.
Mwezi wa kalasi.
Kwa ni unyamwezi fulani hivi. Hivi mbwa kwa Kiingereza tunamuitaje?
Mbwa wa Kiingereza anaitwa dog.
Dog?
Dog.
Dog.
Yeah.
Dog.
Ndio.
Yeah, inaandikwaje?
Dog. Nipe kalamu nikuandikie.
Ataja tu kwa herufi. D O
D O na I hivi.
G E pia.
G. Yeah.
Inaitwa G. Da, unakuwa ni mnyamwezi fulani hivi. Mimi nimekukubali sana.
Kawaida yangu.
Mwana kipande kidogo ni blaza ameimba bro, upande wa kulia kaimba, wewe upo kimya sana.
Yani katoto chotara nyuma kana kamunara na macho kama Sierra, umeniweza hivyo. Kanapenda kunita baby hata tukiwa hadharani, ye anaga aibu.
Ah, unyamwezi fulani. Sema Shobi siku hizi anatupita kitaa, hataki hata kutusalimu. Kauli kama hiyo hapo sikia kitaa, sound vipi kwenye masikio yako?
Ah, mimi nachukia kwa maana sio kawaida yangu, Siwezi nikapite watu nishindwe kuwasalimia.
Sio kawaida yako.
Labda niwe sijani.
Tumia message ya jibu jamani.
Amna, lazima nikujibie. Lazima nikujibie ukinitumia.
Unajibu message wewe?
Yes, mimi najibu.
Wewe?
Mimi najibu, ukinitumia message lazima nikujibie.
Simu yako iko wapi?
Simu hapa nimeacha nyumbani tu charge pale.
Kimbia, mimi najua ujibu message ndio maana pigo hili umelitupa kwangu.
Hamna bro.
Hey. Okay, yes. Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes, ni Msakatonge OG, nilikuwa na my big family, okay, ambaye ni Wadunge family vile vile. Sawa, nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa hujasubscribe, like, comment ya kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za home. Maana AloboVibes sio kwangu peke yangu, AloboVibes ni kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Yeah, asante sana ndugu mtazamaji kwa muda wako. Ciao.